Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya kujifunza neno lake la uzima. Nami kwa moyo unyenyekevu sana ninakukaribisha katika mafundisho ya neno la Mungu. Ninaitwa Mwalimu George Mwakabago. Siku hii ya leo ninatamani kukushirikisha neno la Mungu kutoka katika kile kitabu cha Yeremia, ile sura ya 31 na ule mstari wa 8. Maandiko yanasema, tazama nitawaleta toka nchi ya kaskazini na kuwakusanya katika misho ya dunia, na pamoja nao watakuja walio vipofu na hao wachechemeao, mwanamke mwenye mimba na yeye pia aliye na utungu wa kuzaa, watarudi huko jeshi kubwa. Na siku ya leo natamani tuzungumze juu ya kurudi jeshi kubwa, juu ya kurudi jeshi kubwa. Kutoka katika mstari ambao tumeusoma, kuna mambo matatu ambayo natamani kuzungumza na wewe. Jambo la kwanza ni hili: ni aina ya watu ambao Mungu anazungumza juu yao. Ni aina ya watu ambao Mungu anazungumza nao. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu atawaleta watu kutoka zile pande za kaskazini. Anasema lakini kutokea huko atawakusanya. Lakini unakuja kuelewa, anasema watakaokuja pamoja nao ni wale walio vipofu na hao wachechemeao na mwanawake wenye mimba na wale walio na utungu wa kuzaa. Kwa hiyo unakuja kuelewa kwa wazi kwamba watu ambao Mungu alikuwa anazungumza juu yao walikuwa ni watu ambao kwa wakati huo walikuwa na changamoto kwenye maisha yao. Anasema huko walikuwako watu ambao ni vipofu. Anasema huko walikuweko watu ambao wanachechemea. Ina maana kwamba aidha walikuwa ni vilema ama walikuwa na changamoto ya kufanya mjongeo katika maisha yao. Kwa hiyo maandiko yanazungumza juu ya watu ambao walikuwa katika changamoto kubwa, na anazungumza katika safari hiyo kwamba walikuweko na wanawake pia ambao wana mimba na wale ambao wako na utungu kwa ajili ya kuzaa. Lakini Mungu hapa anazungumza juu ya watu ambao wako katika hali ngumu ya maisha yao. Kimsingi neno hili lilienda kwa wana wa Israeli wakati ambao Nebukadreza amepiga ile nchi ya Israeli na ameweza kuteka mji wa Yerusalemu na akawa amelivunja lile hekalu. Baada ya hapo, maandiko anasema watu wengi walikuwa wamechukuliwa mateka, na Mungu akawa anatoa neno hili ya kwamba kuna siku ambayo ataenda atawarejesha. Kwa hiyo maandiko hapa yanazungumza wakati ambao wana wa Israeli walikuwa katika hali ngumu sana ya maisha. Nachotaka uone hapa ni kitu ambacho Mungu kinamsumbua ndani yake, ilikuwa ni watu waliokuwa katika hali ngumu za maisha yao. Kwa sababu hiyo akawa anazungumza na watu wa aina hiyo, na inawezekana leo hii ninapozungumza, ninazungumza na wewe na neno hili linakuja kwako kwa sababu wakati huu upo kwenye hali ngumu ya maisha. Inawezekana ni kwa sababu ya ugonjwa ulio nao, ama kwa sababu ya hali ngumu ya kiuchumi. Inawezekana mambo yako hayaendi kabisa, na ndoa yako imekuwa mahali pabaya, na kila kitu ukitazama kwenye maisha yako hakiendi vizuri. Na neno hili lilikuja na lilielekea kwa watu walio katika changamoto, na neno hili linakuja kwako kwa sababu Mungu pia ameona katika hali ulionayo. Na maandiko pia yanatueleza si tu kwamba hawa watu walikuwa katika changamoto, ila kuna mahali walikokuwa, kwa maana ya kwamba hawa watu walikuwa huko kaskazini na katika misho ya dunia. Ina maana ni watu ambao Walikuwa kwenye mazingira magumu, lakini kuna mahali ambako walikuweko katika maisha yao. Inawezekana leo hii biashara yako imekuwa mbaya, iko mahali pa chini sana. Ndoa yako iko mahali pabaya, iko mahali pa chini sana. Amani hakuna tena, uchumi wako hakuna tena, upo mahali pabaya. Afya yako ni mahali, ipo mahali pabaya. Leo hii Mungu analituma neno lake hili, anazungumza na wewe mahali pale ulipo. Jambo la pili ni hili kwamba Mungu anawafuata huko huko walikokuwa na hali zao. Mungu anawafuata huko huko walikokuwa na hali zao. Maandiko yanasema hivi: tazama, nitawaleta toka nchi ya kaskazini na kuwakusanya katika misho ya dunia, na pamoja nao watakuja walio vipofu na hao wachechemeao, mwanamke mwenye mimba na yeye pia aliye na utungu wa kuzaa, watarudi huko jeshi kubwa. Nachotaka uone hapa ni kwamba si tu kwamba watu hawa walikuwa katika hali mbaya na kwamba watu hawa walikuwa mahali mbali ambako sio mahali pao, ila Mungu aliamua kuwafuata kule kule mahali ambako wako, pengine mahali ambako watu hawakutazamia kwamba inawezekana Mungu angeliwafuata na kuweza kuwarejesha, ila Mungu anasema ya kwamba atawafuata mahali waliko, kule mahali wanakoteseka, kule mahali walikopatia changamoto, kule mahali ambako maisha yao yameharibikiwa, na kwamba watu hawa wamekamatiwa huko. Nachotaka uone ni kwamba Mungu huwa ana utaratibu wa kuwafuata watu mahali kule walikokwama kwenye maisha yao. Wana wa Israeli walikuwa wameenda Babeli na kule walikuwa wamekwama, wakawa wanatumikishwa na walitumikishwa muda mrefu, lakini Mungu ana kawaida ya kuwafuata watu wake mahali kule ambako wamekwama kwenye maisha yao. Kwa hiyo inawezekana ndoa yako kuna mahali imekwama. Mungu ana utaratibu wa kufuata uko mahali ambako ndoa yako imekwamia. Ukisoma maandiko kutoka kwenye kitabu kile cha Yoshua ile sura ya 24 na ule mstari wa 3, maandiko yanazungumza juu ya Ibrahim na Mungu mwenyewe anatoa neno hili, anasema, nami nikamtwaa Ibrahim baba yenu toka ng'ambo ya mto, nikamwongoza katika nchi yote ya Kanani, nikaongeza uzao wake, nikampa Isaka. Nachotaka uone ni kwamba Mungu alimwona Ibrahim akiwa ng'ambo ya mto, kwa maana ya Uru ya Kaldayo. Na mstari ule wa pili inazungumza kabisa ya kwamba baba zake Ibrahim walitumikia miungu mingine huko alikokuwa akiishi. Kwa hiyo Ibrahim, kati ya kitu kilichomshikilia ilikuwa ni miungu ya baba yake, lakini maandiko yanasema ya kwamba Mungu alimfuata Ibrahim huko, akamtwaa huko kutoka katika miungu, alafu akamwongoza amlete katika nchi ile ambayo alikusudia kumpa. Anasema na hapo akamwongeza uzao wake na kumpa Isaka. Utaelewa mara nyingi sana Mungu anakusudia kumtafuta mtu mahali kule alikokwamia. Na hata sisi tulipokuwa kwenye dhambi, Mungu alituma Yesu atutafute, akaja duniani. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ana kawaida ya kuwatafuta wale waliokwama kwenye maisha yao. Tena si kwamba anasubiri waje, bali atawafuata mahali aliko. Mungu hana kawaida ya kukusubiri, ana kawaida ya kukufuata mahali kule ambako umekwamia, kwa sababu anajua peke yako hautaweza kuja. Vile alivyofanya kwa Ibrahim, anaweza akafanya kwako. Haijalishi miungu ya baba yako imekushikilia kutoka huko kwenu, Mungu anaweza akakufuata huko, akakutoa, akakuleta mahali huru, mahali ambako utaweza kumtumikia, mahali ambako utafanikiwa, mahali ambako utaona mkono wa Mungu ukijifunua katika maisha yako. Maandiko yanazungumza habari ya Yefta pia, ya kwamba alipofukuzwa na ndugu zake alikimbilia kwenye nchi ya Tobu, na maandiko yanasema Mungu alimkumbuka kutoka kwenye nchi ya Tobu, watu wakamfuata wakamrudisha tena kwenye nchi ya kwake, na akafanikiwa kuwa kiongozi juu yao. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ana kawaida ya kumfuata mtu arudi afuate maisha aliyoyakusudia kwenye maisha yake. Maandiko yanazungumza juu ya Musa ya kwamba alipokimbia akaenda kule Midiani akaishi na baba mkwe. Maandiko yanasema Mungu alimfuata akiwa anachunga wanyama wa baba mkwe wake, na Mungu akamrudisha arudie kusudi lake. Mtu wa Mungu, sijui mahali gani ambako unapitia na sijui kule ambako umeshikiliwa na adui na hali yako imekuwa mbaya sana. Mungu akufuate, akakutwae na kukurejesha mahali pako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haya ni maombi yangu ya kwamba Bwana akufuate mahali kokote kule ambako adui amekufungia, mahali kokote ambako adui amekushikilia. Inawezekana amekushikilia katika magonjwa, amekushikilia katika hali ngumu ya kiuchumi, amekushikilia katika tabia mbaya, amekushikilia katika uharibifu. Acha Mungu akufuate mahali uliko na akutwae, akurejeshe katika nchi ya kwako mwenyewe, mahali ambako utafanikiwa, mahali ambako hautaona magonjwa tena, hautaona tena huzuni, hautaona tena uharibifu, bali utauona mkono wa Bwana, wala hautaona mauti, bali utaishi na kutangaza matendo makuu ya Bwana. Jambo la tatu ni hili ya kwamba Mungu anapowaleta atawafikisha wakiwa jeshi kubwa. Maandiko yanasema, tazama nitawaleta toka nchi ya kaskazini. Kumbuka ya kwamba kule ambako wamekamatwa watu, Mungu anasema nitawafuata na kuwaleta. Lakini watu wanaowafuata ni watu walio katika hali ngumu sana ya maisha, watu walio katika hali mbaya sana ya maisha, ni watu ambao mambo hayaendi, ni watu wanaochechemea katika maisha yao. Biashara inachechemea, hali yake ya elimu inachechemea, kila kitu anaona kabisa akiendi. Ni watu ambao hawa ni vipofu, hawezi kuona fursa yoyote, hawezi kuona chochote kilicho chema, kwa sababu kwenye maisha yao hakuna jema linalotokea. Sasa maandiko yanasema Mungu atakapowafuata atawaleta wakiwa jeshi kubwa. Sasa Mungu atakapoenda atawakuta wakiwa katika hali mbaya, lakini inawezekana wakatoka wakiwa hali mbaya, ila watakapofika mahali ambako wanafika, ambako Mungu alikuwa amekusudia, hawatakuwa katika hali mbaya, bali watageuzwa na kuwa taifa kubwa katika maisha yao. Ni kwamba kweli walianza ama waliharibiwa maisha yao, kukawa na hali mbaya sana, lakini Mungu akikufuata na kukutoa mahali uliko na kukurejesha anakotakiwa kukupeleka, hautafika kama vile ulikotoka ulikokuwa, bali Mungu atakugeuza na kuwa taifa kubwa na kuwa jeshi kubwa. Ndivyo maandiko yanavyosema kwamba hawa walio vipofu watatoka huko wakiwa vipofu, lakini hawatafika vipofu, watafika wakiwa jeshi kubwa. Wale wanaochechemea, ni kweli Mungu aliwakuta wanachechemea, ila watakapofika kwenye nchi yao hawatakuwa wanachechemea, bali watageuzwa, watakuwa ni jeshi lililo kubwa. Na hawa wanawake ambao wana utungu wa kuzaa, wana uchungu ndani yao, watakapofika hawatafika tena na utungu, bali watafika wakiwa jeshi kubwa. Ni watu walioongezeka. Maandiko yanazungumza kitabu kile cha Ezekieli sura ile ya 37 ule mstari wa 10. Maandiko yanazungumza juu ya ile mifupa mikavu ambayo ilikuwa mikavu kabisa, lakini maandiko yanasema, basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno sana. Unaweza ukafikiri kwamba mahali ambako palikuwa na mifupa na watu ambao walikuwa ni mifupa ilikuwa sio watu sasa, lakini Mungu alipotuma neno lake mahali ambako kulikuwa kuna mifupa, ghafla nyama ikatengenezeka na watu wakatengenezeka na kukawa hakuna pumzi ndani yao. Lakini maandiko yanasema na pumzi ilipoingia ndani yao hawakuwa tu tena watu, bali waligeuzwa wakawa jeshi kubwa. Nisikilize mtu wa Mungu, kuwa watu wengi haina maana ya kuwa ni jeshi kubwa, lakini kile kitu ambacho Mungu anakifanya ndani yao ni ule uwezo unaotengenezeka ndani ya hawa watu. Unatengenezeka uwezo mkubwa wa kufanya mambo, ndio unaowageuza watu wengi kuwa jeshi kubwa, unawageuza kuwa jeshi kubwa. Mtu wa Mungu, natamani nikuambie ya kwamba inawezekana biashara yako leo hii ni mbaya kabisa, ni mbaya, lakini Mungu anaweza akaigeuza biashara yako ikawa jeshi kubwa, ikawa ni biashara yenye nguvu sana kwenye nchi yetu, ikawa biashara yenye nguvu sana huku duniani. Inawezekana familia yako imekuwa haieleweki, amani hakuna na kila kitu hakieleweki, lakini Mungu anaweza akaibadili familia yako ikawa ni jeshi kubwa ambayo ikawa ni ya mfano, na watoto wako wakazidi sana, wakaongezeka mno, wakawa ni watu hodari duniani, na hao watakuwa ni jeshi kubwa. Inawezekana kabisa hali ulionayo sio nzuri ya kiuchumi, lakini Mungu anaweza akakurudisha ukiwa jeshi kubwa. Kwa hiyo mtu wa Mungu, usikate tamaa mahali ulipo, mwamini Mungu ya kwamba yeye anaweza akageuza hali yako akairudisha ikawa hali iliyo bora, na si tu kwamba hali bora, lakini inabadilika na kuwa jeshi kubwa. Na siku ya leo ninakuombea mtu wa Mungu, Mungu akubadilishe uwe jeshi kubwa. Kumbuka ya kwamba Mungu anaweza akamfanya mtu mmoja akawa jeshi zaidi ya mtu mmoja, na Mungu akubadili wewe uwe jeshi kubwa katika maisha yako, katika biashara yako uwe jeshi kubwa, katika elimu uwe jeshi kubwa, katika kila eneo la maisha yako uwe jeshi kubwa, katika huduma yako uwe jeshi kubwa, katika jina la Yesu Kristo, amen.